Za asubuhi mabibi na mabwana. Makamu wa kwanza wa rais wa Federation Kakaangu Nyamlani, makamu wa pili wa rais wa Federation na mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Steven Mguto, wanasheria kutoka TFF pamoja na GSM, CEO wa bodi ya ligi kakaangu Almas na mkurugenzi wa compliance kutoka Federation, wageni waalikwa. Leo tunayo furaha kubwa sana kuwa hapa katika hafla hii fupi inayoruka live sasa hivi kupitia Azam na wanahabari wengine, lakini pia kwenye social media. Tunayo furaha kubwa sana sisi kama GSM Group kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali chini ya mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wizara yetu ya michezo chini ya Mheshimiwa Bashungwa. Kienda mbali zaidi, michezo especially mpira wa miguu chini ya Rais Wallace Karia, lakini pia uongozi wake ambao tuko nao hapa. Furaha iliyotuleta mbele yetu ni hafla fupi ya kusaini mkataba utakaohusisha udhamini kutoka GSM Group kwenda kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mkataba huu ni mkataba wa kuunga mkono jitihada za serikali na wizara na federation yetu katika kuongeza sponsorship ambayo mwisho wa siku inaenda kunufaisha vilabu vya mpira nchini Tanzania. Wote tunafahamu umuhimu wa sponsorship kwenye mpira na tumekuwa tukifanya jitihada kubwa sana sisi kama GSM Group kuendelea kuunga mkono jitihada. Jitihada hizi sio tu kwenye soka, tunakwenda pia kusaidia michezo mingine mingi ikiwemo basketball kama mlivyokuwa mkiona hivi karibuni kuna mashindano ya Taifa Cup ambayo yalikuwa yanaendelea mkoani Dodoma, ambayo GSM iliweza pia kuongeza thamani ya udhamini kwenye mashindano haya. Lakini leo specifically tuko hapa kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mkataba huu ni mkataba wa co-sponsorship ambao wote tunafahamu Ligi Kuu inadhaminiwa na NBC, benki yetu, ambayo benki hiyo imekuwa mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya soka ya Tanzania Bara. Nasi kama GSM tuliona vilabu vyetu vinahitaji bado kuongezewa fedha kwa ajili ya kuwa imara zaidi. Niseme mpira wa sasa hauwezi kwenda mbele kama hakutakuwa kuna nguvu ya fedha ambao inaenda kusupport vilabu hivyo, lakini pia kuunga mkono jitihada za vijana wadogo wenye vipaji ambao wanataka pia kujikimu kwenye maisha. So mkataba huu ni mkataba wa miaka miwili ambao leo utakwenda kusaini na utakuwa na thamani ya Tanzania shilingi bilioni 2.1. Na mkataba huu utakwenda kuvinufaisha moja kwa moja vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama ninavyosema, hakuna mpira bila fedha, na sisi tunaendelea kufungua milango ya watu wengine pia kuona umuhimu wa kusupport vilabu hivi. Tumeona challenges kubwa ambazo vilabu vinapata, especially kwenye usafiri, gharama zimekuwa kubwa, lakini pia quality ya wachezaji ambao wanahitaji kuja kwenye ligi yetu watahitaji huduma kubwa, ambayo huduma hii haiwezi kuhudumiwa bila fedha. Kwa hiyo GSM Group iliona iko sababu ya kuendelea kuunga mkono michezo na sio kwa maneno bali kwa kuweka fedha. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana Tanzania Premier League Board, lakini washukuru sana Federation kwa kuwa ni uongozi ambao umekuwa imara, na kutokana na uimara huo sisi kama wadhamini tuliona ni sehemu salama kuwekeza kwenye udhamini wetu. Kusingekuwa kuna stability ya uongozi kupitia Federation na bodi ya ligi, tusingekuwa tuna sababu ya kuweka hata shilingi moja. Imani yetu inatuambia uongozi uliokuwepo madarakani unafanya kazi kwa uweledi mkubwa na umekuwa ukiweka mbele maslahi ya maendeleo ya michezo. Nasi kama wadhamini tunaona hiyo ni sehemu salama ya kuweka fedha zetu kwa ajili ya kusupport vijana. Kwa hivyo nipongeze sana Federation, nipongeze sana pia bodi ya ligi, mmekuwa imara sana na mnafanya ligi yetu kuwa moja katika ligi ambayo yenye vivutio vikubwa barani Afrika. Pongezi sana. Lakini pia nitoe fursa hii kwa makampuni mengine, tuunge mkono michezo yetu Tanzania. Hatuwezi kuwa tuna national team bora kama hatutakuwa tuna vilabu ambavyo viko imara kifedha.
Nitoe wito kwa makampuni, watu binafsi ambao watataka pia kuendelea kudhamini na kuongeza fedha kwenye ligi yetu. Mwisho wa siku fedha hizi zitakwenda kuwanufaisha vijana wetu ambao wamekosa ajira. Nichukue fursa hii kuwaalika wengi zaidi wadhamini na niwahakikishie kwamba imani yetu ni kubwa sana kwenye administration ambayo iko madarakani hivi sasa, na udhamini huo ambao makampuni mengine yatautoa utatimizwa kwa uweledi mkubwa kama mikataba mingine ambayo imeshaanza kufanywa kazi. Tumeona Azam wameweka mkataba mkubwa na bodi ya ligi na federation. Tumeona NBC wameweka fedha nyingi kwa ajili ya udhamini wa ligi kuu ambao mkataba huo pia uko na federation, na sisi pia tuliona iko sababu ya kuongeza thamani. Nimalizie tu kwa kusema jambo moja. Udhamini huu hauna uhusiano wowote na mahusiano yetu na vilabu vingine. Tumeweza kudhamini club kama Young Africans, tumeweza kudhamini club kama Namungo, tumeweza kudhamini club kama Coastal Union, na sasa tunakwenda kuidhamini ligi kuu. Niwatoe shaka, hakuna uhusiano kati ya upangaji wa matokeo na udhamini huu. Udhamini huu umekuwa na faida kubwa sana, na sio tu hivyo, tuchukulie tu mfano mdogo wa kampuni kama Azam, Azam Media au Azam Group inadhamini kombe letu ambalo linaitwa Azam Federation Cup. Nafikiri wote tunalifahamu. Na wao ni main sponsor. Na on top of that kuna Azam FC ambayo inashiriki mashindano hayo hayo. Hakujawahi kuwa na conflict of interest kati ya udhamini wa Azam Federation Cup na tournament yenyewe ambayo Azam inashiriki. Kwa maana hiyo, niseme tena, tusirudishwe nyuma na umuhimu wa sponsorship kwenye michezo yetu. Tuendelee kuweka jitihada ya kupromote sponsors kuja kwenye mashindano yetu, na mwisho wa siku wanaokwenda kunufaika ni hawa vijana ambao wana vipaji na wamekosa ajira. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika leo, lakini pia kufikisha ujumbe huu kwa Tanzania nzima, especially wapenda michezo na wapenda michezo especially mpira wa miguu, na niwatakie kila laheri uongozi wetu chini ya Rais Karia na makamu wa kwanza na wa pili, lakini pia niwatakie kila laheri bodi ya ligi chini ya mzee wetu Steven Mguto na kakaangu Almas Kasongo kuendesha ligi yetu kwa uweledi na kwa mafanikio makubwa. Kwa kweli tunaiona ligi ikiwa inaongezeka thamani kila siku. Asanteni sana.